Tunatakiwa tuungane na wenzetu kuunga azimio mkono ambalo wenzetu wameenda kutoa pale Dodoma. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Katibu, viongozi wa chama na wanachama na wananchi, niwaombe kwa ridhaa yenu basi, wana Kilimanjaro wote mahala popote mlipo, tusimame na kushangilia kuunga azimio la mkutano mkuu mkono.
Na wanachama kwa kutambua kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi kifupi alichopewa nafasi ya kuongoza taifa letu ameweza kutuletea sisi wa mkoa wa Kilimanjaro zaidi ya bilioni 956.62 za maendeleo, ambazo hela zote hizo zimetumika katika sekta mbalimbali, kwa mfano barabara, afya, elimu, maji.
Tunayo airport iko hapo Korongoni, tunayo hospitali ya wilaya ipo Msaranga, tuna shule tatu za sekondari zimeshakamilika kuanzia kule Kaloleni kwenda Majengo kwenda Msaranga. Tuna kituo cha afya Msandaka, lakini na Shirimatunda vimekamilika. Kiborloni hela inaingia muda wowote, kituo cha afya. Tuna shule za msingi zimeshajengwa, Pasua pale Mshikamano, Tumaini, Shirimatunda. Barabara za lami zinajengwa na zimejengwa na zitaendelea kujengwa. Hii double.
Tunakarabati kiwanja cha ndege tangu 1954 wakati wa Mwalimu alipojenga kiwanja kile, hakijakarabatiwa, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta bilioni 12.5. Tunakarabati kiwanja na sasa tumejenga njia mbili, njia ya kuruka na njia ya kutua. Kwa hiyo mambo huwezi kukaa angani kusubiri, hii inaruka, hii inatua. Tumefikia asilimia 47. Kwa hiyo nimwombe Mheshimiwa mbunge akienda bungeni aende akaombe fedha tumalizie. Kwa hiyo kabla ya mwezi wa 7 wa 8 kiwanja kiwe kimemalizika. Na wananchi nyie wa Moshi, unachukua tu begi lako, una haja bajaji, unatembea, unafanya mazoezi, unapanda ndege Dar es Salaam, Zanzibar, Mwanza na kadhalika.